Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa bwana, nyepesi nyepesi nilizozipata na nikabambe kabisa, mwambie ndugu yako, shangazi yako, rafiki yako, mchumba wako kwamba Mtoto Media tuko hewani, au sio? Raha yetu ni kuona unapata habari. Ni kwamba Mange Kimambi ameweza kuweka habari kuhusiana na mtoto wa Kajala, ambapo ameweza kuposti picha kati ya Kajala pamoja na mwanae Paula ambaye inasemekana kwamba akaelekea Uturuki kwa ajili ya kwenda kusoma. Sasa Mange akasema hivi, jamani, sasa mna ripoti posti zangu tena? Jamani, kesi imeisha hiyo. Paula hasomi huko Tuki, yani Uturuki. Mimi ni yule yule niliwaambiaga stori ya Mwarabu na Sara, mkasema uongo. Mwisho wa siku Dai akaja kuimba ndo mkaamini. Mimi ni yule yule niliwaambiaga kuwa Hamo na Opa wameachana na kwamba Hamo ako na mzungu. Wahusika wakagoma kabisa, ila mwisho wa siku mambo yakawekwa hadharani. Mimi ni yule yule niliwaambiaga Shamim na mumewe wanauza unga, mkanitukana kuwa nina wivu sababu wanavaa madini. Leo Shamimu na mumewe wanatumikia kifungo cha maisha. Niliwaambiaga Hamo anaama Wasafi, mkabisha. Nilisema mdogo wangu amekata utumbo, mkabisha. Na musika naye kagoma kabisa, mpaka Wakenya walipokuja kudai ndo mkaamini nilisema ukweli. Jamani ye, sinaga mambo ya kumsema mtu uongo, na kama nikikosea huwa narudi kurekebisha habari. Kwa hiyo na hili la leo, it's only a matter of time. Leo watabisha we, ila muda ukifika mambo yatakaa wazi. Na nimemrudia aliyeleta hii habari, kasema analeta evidence zote. Sasa tutaonana kwenye app wiki hii inayoanza. Kwa hiyo Mange Kimambi amesema kwamba issue ya Paula ni kwamba anasoma huko Uturuki na vitu vingine vingi. Ni kwamba Mange Kimambi amesema kwamba hasomi, au sio? Hasomi hata kidogo, au sio? Sasa ngoja, habari ziko nyingi jamani. Kwanza alimposti mtoto, kuna mtoto mmoja hivi kibonge wa kike akasema, sijawahi kumsemea mtu uongo, na kama nikiandikaga habari ambayo nagundua sio kweli huwa narekebisha faster. Sina ubaya na wewe at all, ila wewe ni star na mwanao kawa star, ndo maana habari zenu tunaziandika. Kuna watizii wengi huko Uturuki, sio sehemu ya kuweza kuficha chochote, na aliyeniletea hii ni mtu ambaye anazo evidence. Anyways, it's only a matter of time, ninachosema leo kitajionyesha chenyewe hadharani, alafu mtaanza ila Mange alisemaga sijawahi kuwa na habari za uongo. Haya. Kwa hiyo tunaona mabishano kati ya Mange Kimambi pamoja na Kajala ambaye ni mama wa Paula, ambapo tunaona kumekuwepo na ubishi sana. Kumekuwepo na ubishi sana kuhusiana na je, ni kweli atakuwa nani Paula atakuwa kweli anasoma. Mama yake anasema kwamba yeye anasoma. Kwa hiyo ngoja nikusomee comment mbili tatu kwa sababu tunaona the way ambavyo walivyoandika hapa. Sasa mmoja kaandika kwamba wanakulaani ujue Mange, wanakuombea kifo. Wanasema uzuri watu wanaoombewaga kifo huwa hawafi ngo. Mngesema huyu mama hamtendei haki mwanae. Sijui anamdanganya nani. Mange ushamliza kuleta ripoti, tunakuamini. Leta nyingine utajikuta habari moja unadili nayo mwezi. Imeisha hiyo, Paula hasomi, ni mdangaji. Mwingine akasema Mange hajawahi kutupa za kubuma, so Kajala atulie tu kama ananyolewa. Mwingine sema alete evidence au sio, Kajala akapigwa na kitu kizito. Mwingine sema na huyo chibonge hapo ni nani? Wanacheka. Mwingine anasema anajitekenya mwenyewe huku anacheka. Hadithi hukuja hadithi, njoo utamkolea. Asome au asisome, wewe unaumia nini? Mwingine anasema kwani hawajaonana na Sonia huko akatupa ukweli? Na Sonia inasemekana kwamba yuko Uturuki.
Haya bwana, Soni anasoma Ukraine, au sio? Haya, mwingine anasema Kajala kwa kufeki shikamo. So huyo kibonge ndo Paula. Dada Mange, mbona caption fupi, hatujakuzoea hivyo? Kwani lazima muacheni mdada wa watu na mwanae. Ukiachana na hivyo, kuna hii nyingine alisema waripoti kuhusiana na issue zake. Sasa ngoja kusome comment, nadhani utaelewa watu walichokizungumza, maoni ya watu waliojitokeza. Mwingine anasema tupe app fast tulipie sasa tuamie, unakwama wapi sasa? Au sio? Haya. Mwingine anasema tunakuamini dada kuliko hata huyo msemaji wa taifa. Mwingine akasema iachie tu hiyo app, usije ukapoteza peji yako bure. Subiri tu hadi hapo ikiwa tayari tukajizagamue huko. Mwingine anasema mimi nakuamini sana, sijui kwa nini. Mwingine anasema vita ni kali sana hii kati ya Kajala pamoja na Mange Kimambi. Mwingine anasema kwa hiyo anapishana na tu na akina Ertugrul Bey, akina Tugut Bams Bey. Wanapatikana katika movie fulani, tamthilia fulani pale. Na wanatokea asili yao ni Uturuki. Mwingine anasema jamani, hebu watupumzishe, kama vipi ya post admission letter ya hiko chuo ndio tumuelewe. Mwingine anasema mbona niko naye chuo cha Uturuki huku nasoma naye darasa moja jamani. Haya. Mwingine anasema kwamba degree mtu katoka kurudia mitihani. Mwingine anasema wewe nini umekauka kama moja. Haya. Mwingine anasema kwamba ndio maana na like na goma na comment na goma, kumbe wamefuta. Mwingine anasema anatafuta location ajifanye yupo class. Haya. Mwingine anasema kwamba anafanyaje dadangu, tuambie tu maana tunatambiwa sana, au sio? Yani inaonekana kama Kajala anawatambia sana watu kuhusiana na mwanae kusoma Uturuki. Mwingine anasema Mange ana raha sometimes, ukiona hivyo ujue umegonga palipo, au sio? Yeah? Kwa sababu tunaona Mange, Kajala Paula alitafuta chuo kule Uturuki na tunajua Paula ana mahusiano na Rayvanny. Sasa da, hebu niendelee kusoma comment hapa. Mwingine akasema kwamba limekufa jitu huko, huyu Juma na wenzake. Amesema umemwaga ugali, Kajala naye anamwaga mboga. Dada Mange naomba ujibu comment yangu. Haya, mwingine anasema kwamba haya dada Mange hatari sana. Kwa hiyo ndo hicho kilichotokea. Wewe mpenzi mtazamaji, je, unahisi kwamba Mange Kimambi anazungumza ukweli kuhusiana na Paula hasomi? Na ametupa ushahidi, kuna vitu vingi ambavyo amevizungumza kuhusiana na Sara na Harmonize, Wolper na Harmonize kuachana, Harmonize kuingia demu wake na Mwarabu, vitu vingi sana, Wema Sepetu kukatwa utumbo, na sasa hivi tunaona amekuwa mwembamba kweli kweli kwa sababu ya alimkata utumbo ili awe modo. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.